Juu ya kutokuwa wajibu kustiri goti. Hadithi ya pili ni hadithi ya Umair ibn Ishaq qala kuntu ma'a al-Hasan, nilikuwa pamoja na Al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Anasema falaqiyana Abu Huraira, tukakutana na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, faqala, akasema arini uqabbilu minka haythu ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbil, nionyeshe, arini nionyeshe, uqabbilu minka, nikubusu wewe. Abu Huraira anamwambia Al-Hasan ibn Ali, nionyeshe kwako wewe nikubusu, haithu raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbil, pale nilipomuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akikubusu. Qala, nasema faqala biqamisihi, kwa maana ya kwamba fakashafa qamisahu, akaiacha wazi kanzu yake, akainyanyua juu nguo yake. Qala, nasema faqabbalahu, akambusu Abu Huraira, faqabbalahu surratahu, akambusu katika kitovu chake. Kwa Abu Huraira akambusu Al-Hasan ibn Ali katika kitovu chake, kuonyesha ya kwamba sehemu ya kitovu ni sehemu ambayo la ba'sa bihi kuonekanwa, hakuna uwajibu wa kufunika sehemu hiyo. Wajhu dilala, wajihi wa dalili katika hadithi hii, anna surrata, hakika kitovu, lau kanat min al-aura, lau kama kitovu kingelikuwa ni katika uchi, lama kashafaha lahu, basi Al-Hasan ibn Ali asingekifunua kitovu chake kumfunulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hili likajulisha ya kwamba hakuna uwajibu wa kufunika kitovu. Kwa hivyo kile ambacho ni cha wajibu mwanaume kukifunika ni kuanzia katika kitovu mpaka katika magoti, na kitovu na magoti si wajibu kufunika. Sehemu ya juu inaweza kuonekana, kadhalika sehemu ya chini inaweza kuonekana pale anapokuwa na wanaume wenziwe. Kadhalika nukta nyingine, ma yajibu ala rajuli satruhu amama al-ajnabiyya, kile ambacho ni cha wajibu juu ya mwanaume kukistiri amama al-ajnabiyya, mbele ya mwanamke wa kando, yule mwanamke ambaye anaweza kumuoa. Yajibu ala rajuli satruhu, kunawajibika juu ya mwanaume kukistiri ma baina surrati ila rukba, kile ambacho kiko baina ya kitovu na goti, amama almar'a alajnabiyya, mbele ya mwanamke wa kando, amama almar'ati alajnabiyya, mbele ya mwanamke wa kando, atakikana kustiri kile ambacho kiko kati ya kitovu na magoti. Wadhalika lianna ma baina surrati warukbati aura, na hilo ni kwa sababu kile ambacho kiko baina ya kitovu na magoti ni tupu, ni uchi, ni aura, ni uchi. Wa nadhru almar'ati ila aurati arrajuli haramun, na mwanamke kutazama katika uchi wa mwanaume ni jambo la haramu. Kwa hivyo haifai mwanaume kuacha mapaja yake wazi au kile ambacho kiko chini ya kitovu kukiacha wazi, sawa itakuwa mbele ya wanaume au itakuwa mbele ya wanawake wa kando. Kadhalika kile ambacho tunakitazama, ma yajibu ala almar'ati satruhu amama alajnabiyi, kile ambacho ni cha wajibu juu ya mwanamke kukistiri mbele ya mwanaume wa kando. Mwanamke anapokuwa na mwanaume wa kando, ni kipi ambacho ni cha wajibu kukistiri mwanaume ambaye anaweza akamuoa? Yajibu ala almar'ati satru badaniha, ni wajibu juu ya mwanamke kustiri mwili wake kullihi, wote. Yajibu ala almar'ati satru badaniha kullihi, ni wajibu juu ya mwanamke kustiri mwili wake wote, amama arrajuli alajnabiyi, mbele ya mwanaume wa kando. Ni wajib, ni wajib, ni wajib kwa mwanamke kustiri mwili wake wote, amama arrajuli alajnabiyi, mbele ya mwanaume wa kando. Mimma fi dhalika alwajhu walkafan, na vile vilivyomo ndani yake uso na vitanga viwili vya mikono, viganja viwili vya mikono. Ni wajibu mwanamke kuvifunika viganja vyake viwili, kadhalika kufunika uso wake mbele ya mwanaume wa kando. Na hii ni madhhabu aljumhur, wa huwa madhhabu aljumhur, ndio madhehebu ya wengi katika wanawachuoni. Wa hukiya fihi ittifaqu almuslimin, Na pametajwa ndani yake maafikiano ya Waislamu wote kwamba ni wajibu juu ya mwanamke wa Kiislamu kusitiri mwili wake wote pale anapokuwa mbele ya wanaume wa kando. Al-adilla, dalili katika hilo ni zipi? Dalili za kuonyesha uwajibu wa mwanamke kustiri mwili wake wote pale anapokuwa na wanaume wa kando. Awalan min alkitabi, dalili ya kwanza kutoka katika kitabu Al-Quran. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayuhan nabii, ewe nabii, qul li azwajika, sema kuwaambia wakeze. Qul li azwajika, sema kuwaambia wakezo, wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wateremshe juu yao jilbabi zao. Yudnina alayhinna min jalabibihinna, wateremshe juu yao jilbabi zao. Dhalika adna an yu'rafna, hilo liko karibu zaidi wao kujulikana. Fala yu'dhaina, hivyo hawatoudhiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na anakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na mwenye huruma. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam aseme kuwaambia wake zake na awaambie mabinti zake na wanawake wote waumini, wanawake wa waumini, wateremshe juu yao shungi zao, wateremshe juu yao jilbabi zao. Hilo litapelekea kujulikana kwamba hawa ni wanawake wa Kiislamu, hivyo hawatopata maudhi kokote wanakopita, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni msamehevu na mwenye huruma. Wajhu dilala, wajihi wa dalili katika aya hii ya kuonyesha kwamba ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu kustiri mwili wake wote pale anapokuwa mbele ya wanaume wa kando. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yudnina alayhinna min jalabibihinna, wateremshe juu yao katika jilbabi zao. Dalalatun ala anna almar'ata, ni dalili juu ya kuwa mwanamke ma'muratun bisatri wajhiha, mwanamke ni mwenye kuamrishwa kustiri uso wake, wa jamii badaniha, na jumla ya mwili wake, anil ajnabiyin, kwa wale wanaume wa kando. Fala tada' shay'an minhu makshufa, hivyo asiache chochote katika mwili wake kikawa kiko wazi. Haitakikani mwanamke wa Kiislamu kuacha chochote katika mwili wake kikawa wazi mbele ya wanaume wa kando, bali aufiche mwili wake wote, au stiri mwili wake wote. Thaniyan, dalili ya pili katika dalili ambazo zinaonyesha ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu kustiri mwili wake wote mbele ya wanaume wa kando ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahzabi aya nambari 53, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'altumuhunna mata'an, na pindi ninyi masahaba mtakapowauliza wao haja, mtakapowaomba wao haja, fas'aluhunna, basi waulizeni wao, min warai hijabin, waulizeni wao nyuma ya hijabu. Ninyi masahaba mtakapokwenda kuwaomba shida yoyote wanawake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au mkawa na haja yoyote ya kuzungumza na wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, fas'aluhunna min warai hijabin, basi waulizeni wao au waombeni wao min warai hijabin, nyuma ya hijabu. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, hilo ni jambo la tahara zaidi katika nyoyo zenu na nyoyo zao, halitowapelekea ninyi katika fitna ikiwa mtawauliza wao nyuma ya pazia. Wajhu dilala, wajihi wa dalili katika aya hii, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fas'aluhunna min warai hijabin, waulizeni wao nyuma ya hijab, ay min warai sitrin, nyuma ya stara, muwaulize wao nyuma ya stara. Fahadha amrun amun, hili ni jambo lenye kuenea, wala yakhtassu bi ummahati almu'minin, na jambo hili haliwahusu wakina mama ummahatul mu'minin, Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na wahusu wanawake wote. Wa fihi dalalatun ala ihtijabi jami'i badani almar'a, na ndani ya aya hii kuna dalili, ndani ya jambo hili kuna dalili juu ya kufunika jamii badani almar'a, jumla ya mwili wa mwanamke, anir rijali alajanib, kunako wanaume wa kando. Kwa hivyo aya hii vile vile imetuonyesha kwamba ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu kufunika mwili wake wote pale anapokuwa mbele ya wanaume wa kando. Thalithan, aya tatu katika ayat ambazo zinabainisha kwamba ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu kusitiri mwili wake wote pale anapokuwa na wanaume wa kando ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nur aya nambari 31. Aya hii imeanzia mbali pale Allah aliposema wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, wa qul, nasema ewe Muhammad, lilmu'minat, kuwaambia wanawake waumini, yaghdudna min absarihinna, wainamishe chini macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao, wasidhihirishe uzuri wao, illa ma dhahara minha, isipokuwa kile ambacho kimedhihiri ndani yake. Illa ma dhahara minha, isipokuwa kile ambacho kimedhihiri chenyewe katika mapambo. Waliyadribna bikhumurihinna, na waangushe shungi zao, ala juyubihinna, juu ya vifua vyao. Wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao na uzuri wao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika hii aya wale watu ambao mwanamke wa Kiislamu anaruhusiwa kudhihirisha mapambo yake mbele yao. Amewataja Allah subhanahu wa ta'ala watu aina 12 tu. Kinyume cha hao haitofaa kwa mwanamke wa Kiislamu kudhihirisha uzuri wake. Akataja Allah subhanahu wa ta'ala wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Huyu ni mtu wa aina ya kwanza ambaye mwanamke wa Kiislamu anaweza akadhihirisha mapambo yake mbele yake na anaweza akadhihirisha uzuri wake mbele yake. Au abaihinna, au abaihinna, au baba zao, au abaihinna, au baba zao. Mtu wa aina ya pili ni baba zao. Au abai buulatihinna, au baba wa waume zao. Au abai buulatihinna, au baba wa waume zao. Au abnaihinna, wanne, au abnaihinna, au watoto wao wa kiume. Au abnaihinna, au watoto wao wa kiume. Aina ya tano, au abai buulatihinna, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao. Au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao. Aina ya sita, au ikhwanihinna, au kaka zao. Au ikhwanihinna, au kaka zao. Na aina ya saba, au bani ikhwanihinna, au watoto wa kiume wa kaka zao. Au bani ikhwanihinna, au watoto wa kiume wa kaka zao. Na aina ya nane, au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa dada zao. Au nisaihinna, aina ya tisa, au wanawake wenzao. Au nisaihinna, au wanawake wenzao, aina ya tisa. Na aina ya 10, au ma malakat aymanuhunna, au wale ambao malakat aymanuhunna, imewamiliki mikono yao ya kuume, manake watumwa wao. Na aina ya 11, au tabi'in, au wafuasi wanaofuatia hao, Ghairi ulil irbati min arrijal, kinyume na wale wasiokuwa na matamanio katika wanaume, au tifli alladhi lam yadhharu ala aurati nisa, na aina ya 12, au watoto wadogo ambao hawajazijua bado uchi za wanawake. Hawa ndio waliwataja Allah subhanahu wa ta'ala, watu aina 12 ambao mwanamke wa Kiislamu anaweza akadhihirisha mapambo yake kwa wao. Kisha Allah akasema, wala yadribna biarjulihinna, na wala wasipige miguu yao, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili vijulikanwe vile ambavyo walivyovificha katika mapambo yao. Kwa hivyo ndani ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala kwanza ametaja takriban mambo manne mpaka matano. Jambo la kwanza, wanawake wa Kiislamu wameamrishwa kuinamisha chini macho pale wanapokuwa wanatembea katika matembezi yao. Na jambo la pili, wanawake wa Kiislamu wameamrishwa kuhifadhi tupu zao, wazihifadhi tupu zao. Na jambo la tatu, wameamrishwa wanawake wa Kiislamu wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kile ambacho kimedhihiri chenyewe katika mapambo yao. Jambo la nne, wameamrishwa wanawake wa Kiislamu wateremshe chini shungi zao juu ya vifua vyao. Na jambo la tano, wanawake wa Kiislamu wamekatazwa kudhihirisha mapambo yao isipokuwa kwa hao ambao waliotajwa, baba zao, waume zao, baba zao au baba wa waume zao, au watoto wao wa kiume, au watoto wa waume zao, au kaka zao, au dada zao, au watoto wa dada zao wa kiume, au wanawake wenzao, au kile ambacho kimemilikiwa na mikono yao ya kuume, au wanaume ambao wasiokuwa na matamanio kwa wao, au watoto wadogo ambao bado hawajajua uchi wa mwanamke. Lakini jambo la sita, mwanamke wa Kiislamu akakatazwa kuipigiza chini miguu yake pale anapotembea ili kijulikanwe kile ambacho kimefichikana katika mavazi yake. Au juhud dilala, wajihi wa dalili katika aya hii. Wajihi wa kwanza, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa kile ambacho kimedhihiri katika hayo mapambo. Amara bisatri kulli aljasad, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kusitiri mwili mzima. Mwili mzima wa mwanamke watakikana kustiriwa. Pale aliposema wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kile ambacho kimedhihirika chenyewe, basi ndani ya maneno haya Allah ameamrisha kustiri mwili mzima, wa raf'i alharaj, na kuondosha uzito, amma la tastati'u almar'atu ala ikhfa'ihi, katika kile ambacho hawezi mwanamke kukificha, kathiabiha, kama nguo zake. Mwanamke hawezi kuzificha nguo zake, zitaonekana. Thaniyan, jambo la pili katika wajihi wa dalili ya kuonyesha kwamba ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu kustiri mwili wake wote pale anapokuwa na wanaume wa kando. Idha kanat almar'atu manhiyatan 'ani ad-darb bil arjul, ikiwa mwanamke wa Kiislamu amekatazwa kupigiza miguu yake, kuipiga miguu yake, khaufan min iftitani ar-rajul, kwa kuchelea kuwa kumfitini mwanaume, bima yusma'u min sauti khalkhaliha, kwa kile ambacho kinachosikikana katika sauti ya vikuku vyake. Kuna wanawake wanavaa vipambo vya vikuku katika miguu yao. Sasa ameambiwa pale anapotembea asiipigize miguu yake vikasikikana vile ambavyo viko katika miguu yake, wanahwihi, na mfano wake. Fakaifa bikashfi alwajhi, hali ikoje katika kufunua uso? Ikiwa vile ambavyo amevivaa ndani ya miguu yake ameambiwa atembee pasina kuipigiza miguu yake ili visijulikane vile vilivyomo ndani yake, vipi kuwacha wazi uso wake mwanamke wa Kiislamu? Kwa maana ya kwamba kuufunika uso wake mwanamke wa Kiislamu kwa wanaume wa kando min babi aula, ni katika mlango uliokuwa bora zaidi. Thaniyan, jambo la pili, mina sunna, katika sunna ambayo huonyesha juu ya uwajibu wa mwanamke kustiri mwili wake wote pale anapokuwa mbele ya wanaume wa kando. Hadithi ya kwanza Ni hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المرأة عورة, mwanamke ni uchi. Hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, mtume anasema almar'atu auratun, mwanamke ni uchi. Wajhu dalala katika hadithi hii anna wasfa almar'ati bikauniha aura, kusifiwa mwanamke kwamba yeye mwanamke ni uchi, yadullu ala luzumi satri kulli jasadiha, jambo hili linajulisha juu ya ulazima wa kustiri mwili wake wote. Wa minhu alwajhu walkafan, na ndani ya mwili wake ni kufunika uso na viganja viwili vya mikono. Thaniyan, hadithi ya pili, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tantaqibu almar'atu almuhrima, asivae niqabu mwanamke mwenye kuhirimia haji, asivae niqabu mwanamke ambaye yuko katika ihram. Wala talbasi alquffazain, na wala asivae gloves mbili. Mwanamke ambaye ni almuhrima anayehirimia ibada ya haji, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema asivae niqabu na wala asivae gloves. Sasa hadithi hii ni wapi inaonyesha kwamba ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu kustiri mwili wake wote pale anapokuwa na wanaume wa kando? Wajhu dalala, dalla alhadithu, imejulisha hadithi hii ala anna an-niqaba, juu ya kwamba niqab, vazi la niqab, walquffazain, kadhalika na gloves, kana ma'rufaini fi nisai, jambo hili lilikuwa likijulikana kwa wanawake, lilikuwa ni maarufu jambo la kuvaa niqabu na kuvaa gloves kipindi cha Mtume, lilikuwa jambo hili ni maarufu kwa wanawake, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema anapokuwa katika ibada ya hija, basi mwanamke asivae niqabu na wala asivae gloves mbili kwa ajili ya kumrahisishia ibada yake ya haji. Kwa hivyo Mtume akasema la tantaqibi almar'atu almuhrima wala talbisi alquffazain. Kwa hivyo hadithi hii imejulisha ya kwamba niqabu na alquffazain kana ma'rufain fi nisai, vilikuwa viwili hivi ni vyenye kujulikana kwa wanawake. Wadhalika yaktadhi satra wujuhihinna, na hili linapelekea kustiri kwao nyuso zao, wa aidihinna, na mikono yao, fi ghairi ihramin, katika hali ya kutokuhirimia. Kwa hivyo wakiwa katika hali nyingine ya kutokuhirimia ibada ya haji, basi watakikana wao kuvaa niqab zao, kadhalika kufunika mikono yao. Thalithan, dalili ya aina ya tatu, tumetazama Qur'ani, tumetazama al-ayat ambazo zimeonyesha juu ya uwajibu wa mwanamke wa Kiislamu kustiri mwili wake mzima pale anapokuwa mbele ya wanaume wa kando. Kadhalika tumetazama ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hapa tunatazama al-athar min as-sahaba al-akarim radiyallahu anhum, athari kutoka kwa masahaba radiyallahu ta'ala anhum. Na athari ya kwanza ni kutoka kwa Urwa, an Urwa an Aisha, kutoka kwa Aisha ummu almu'minina ummu Abdullah radiyallahu ta'ala anha, qalat, anasema, amesema Aisha, yarhamu Allahu nisaa almuhajirat, Allah awahurumie wanawake almuhajirat alawwal, wale waliohama wa mwanzo. Nisaa almuhajirat alawwal, wale wanawake waliohama wa mwanzo. Lamma anzala Allah, pindi alipoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya aliposema waliyadribna bikhumurihinna, na wateremshe shungi zao, ala juyubihinna, juu ya vifua vyao. Anasema mama Aisha, anasema shaqaqna murutahunna, walizichana nguo zao za chini, fakhtamarna biha, wakajifunika nazo zile nguo zao walizichana wakajifunika nazo gubi. Wajhu dilala, wajihi wa dalili ya hadithi hii kuonyesha kwamba wanawake walikuwa wakivaa wakistiri mwili mzima. Anna qawlaha, hakika kauli yake Aisha, fakhtamarna, wakajifunika nazo nguo zao, ay ghattaina wujuhahunna, wakazifunika nyuso zao. Kwa walifunika nyuso zao baada ya kuteremka aya waliyadribna bikhumurihinna ala juhubihinna. Athari ya pili, Wa an Fatima binti al-Mundhiri, na kutoka kwa Fatima binti al-Mundhir, an Asma binti Abi Bakr, kutoka kwa Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat, amesema kunna nughatti wujuhana min ar-rijal, tulikuwa sisi tukifunika nyuso zetu min ar-rijali, kutokana na wanaume. Wajhu dalala, wajihi wa dalili katika athari hii, qauluha ni kauli yake, kunna nughatti wujuhana, tulikuwa sisi tukifunika nyuso zetu, min ar-rijali, kutokana na wanaume. Fihi dalilun ala wujubi satri almar'ati wajhiha, ndani ya maneno haya kuna dalili juu ya uwajibu wa kustiri mwanamke uso wake, an ghairi almaharimi, kwa asiyekuwa mahramu wake. Kwa hizi ayat na ahadith na al-athar zote kwa ujumla zimetuonyesha ya kwamba ni wajib, ni wajib, ni wajib kwa mwanamke wa Kiislamu kusitiri mwili wake wote pale anapokuwa na wanaume wa kando. Jambo lingine la kutazama, ma yajibu ala almar'ati satruhu amama maharimiha, kile ambacho ni cha wajibu juu ya mwanamke kukistiri amama maharimiha, mbele ya mahramu zake, anapokuwa na wale watu ambao ni mahramu zake waliotajwa katika aya. Je, ni kipi ambacho ni cha wajibu kukifunika kwake yeye? Yajibu ala almar'ati, ni wajibu juu ya mwanamke, amama maharimiha, mbele ya mahramu zake, an tastura jamia badaniha, kustiri au kufunika jumla ya mwili wake, siwa ma yadhharu minha, kinyume na kile ambacho kinadhihiri kwake yeye, ghaliban, mara nyingi, karaqaba, kama vile shingo, anaweza akaiacha wazi shingo yake ikadhihiri mbele ya mahramu zake, washari, kadhalika nywele anaweza akaziacha zikadhihiri mbele ya mahramu zake, walqadamaini, na nyayo mbili, kwa maana ya miguu miwili, anaweza akaiacha ikaonekana wazi mbele ya mahramu zake, wa nahwi dhalika, na mfano wa hivyo. Adalil katika hili qaulullahi ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذي لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Na maelezo ya aya hii tayari yameshatangulia. Wajhu dalala, wajihi wa dalili katika aya hii kwamba mwanamke atakikana kusitiri mwili wake wote pale anapokuwa na mahram zake, isipokuwa kile ambacho kimedhihiri. Fil aya, katika aya, dalilun ala ibahati ibda'i zinati lizawji, ndani ya aya hii kuna dalili juu ya uhalali wa kudhihirisha mapambo lizauji, kwa mume. Ni halali kwa mwanamke kudhihirisha mapambo yake kwa mume wake. Waliman dhukira ma'ahu, pamoja na yule ambaye aliyetajwa pamoja naye, na kwa wale ambao waliotajwa pamoja na mume, min al-abai wa ghairihim, katika mababa na wengineo. Wa ma'lumun, na ni jambo lenye kufahamika, anna al-murada bi ibda'i zina, hakika makusudio ya kudhihirisha mapambo, maudhi'u zina, ni kudhihirisha sehemu za mapambo, zile sehemu ambazo ndani yake panaweza pakapambwa. Wa huwa alwajhu, nayo sehemu hiyo ni uso, walyadu, na mikono, wadhiraa, na dhiraa. Faqtadha dhalika ibahata an-nadhari, likapelekea hilo au likahukumu hilo ibahata an-nadhari, kuhalalika kutazama, lilmadhkurina, kwa wale waliotajwa, fil aya, katika aya, ila hadhihi almawadhi'i, katika sehemu hizi, la ghair, na si mwingine asiyokuwa wao. Kwa hivyo inafaa kwa mwanamke wa Kiislamu kudhihirisha mapambo yake kwa mume wake na kwa wengine waliotajwa katika aya. Ama kinyume na hao haitofaa kudhihirisha mapambo yake kwa wao.
Kadhalika jambo lingine, ma yajibu ala almar'ati satruhu amama almuslima, kile ambacho ni wajibu juu ya mwanamke kukistiri amama almuslima, mbele ya mwanamke Muislamu anapokuwa na wanawake wenzie wa Kiislamu, basi ni kipi mwanamke wa Kiislamu akistiri? Yajibu ala almar'ati, kinawajibika juu ya mwanamke, amama almar'ati almuslima, mbele ya mwanamke Muislamu, an tastura badanaha, kustiri mwili wake, siwa ma yadhharu minha ghaliba, isipokuwa kile ambacho kinachodhihiri kwake yeye mara nyingi, karaqaba, kama vile shingo, wa sha'ri, na nywele, walqadamaini, pamoja na nyumbili. Kwa hivyo utaona kile ambacho ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu kukistiri anapokuwa na wanawake wenzie wa Kiislamu, ndicho hicho hicho pia ni wajibu kukistiri kwake yeye pale anapokuwa na mahram zake. Wadalil, na dalili katika hilo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna au abaihinna au abai bu'ulatihinna au abnaihinna au abnai bu'ulatihinna au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna au nisaihinna. Wajhu dilala fi qawlihi ta'ala aliposema au nisaihinna, ay almuslimat, akiwakusudia wanawake wa Kiislamu. Yaraina minha ma yara dhul mahram, wataona kwake yeye kile ambacho anachokiona yule mwenye uharamu kwake yeye kumuoa. Kwa hivyo kile ambacho kinafaa kuonekana na mahram, basi hicho hicho kinafaa pia kuonekana kwa mwanamke wa Kiislamu. Thaniyan, jambo la pili, anna alladhi jara alayhi amalu nisa'i rasul, hakika kile ambacho kimepita juu yake kufanyiwa kazi na wanawake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nisa'u sahaba, na wanawake wa masahaba, wa man ittaba'ahunna biihsani, na wale waliofuata wao kwa wema, min nisa'il umma, katika wanawake wa umma, ila asrina hadha, mpaka zama zetu hizi. Wama jarat al'adatu bikashfihi, na kile ambacho ada imepita katika kukifunua kwake na kukiacha kwake wazi, huwa ma yadhharu min almar'ati ghaliban fil baiti, ni kile ambacho kinadhihiri kwa mwanamke mara nyingi pale anapokuwa nyumbani: shingo, nywele, uso, mikono, miguu. Kile ambacho hudhihiri ghaliban ndicho ambacho kitadhihiri vile vile pale anapokuwa na wanawake wenziwe wa Kiislamu. Thalithan, jambo la tatu, anna tawassu'a fi takashuf, hakika kutanua katika kubakia wazi, yani mtu kukithirisha sana katika kubakia wazi mwanamke wa Kiislamu, lam yadulla ala jawazihi, haijajulisha juu ya kufaa kwake, dalilun, dalili yoyote, min kitabin au sunnatin, kutoka katika kitabu wala sunna. Hakuna dalili imekuja kutoka kwenye kitabu wala sunna kuonyesha kwa mwanamke anaweza akabakia wazi zaidi ya hivyo vitu ambavyo vimetajwa na Qur'ani na Sunna. Huwa aidan tariqun lilfitna au lifitnati almar'a, hiyo vile vile ni njia ya kufitinika mwanamke. Rabi'an, jambo la nne, atawassu'u fi takashuf, kujiacha wazi sana. Fihi tashabbuhum bilkafirat, ndani yake kuna kujifananisha na wanawake makafiri. Mwanamke kujiacha wazi mwili wake kwa sehemu kubwa ya mwili wake ukabakia wazi, ndani yake kuna kujifananisha na wanawake makafiri. Walmajinat, na wanawake ambao almajin ni yule mtu ambaye qalla hayauhu, imekuwa chache haya yake, yani mtu asiyekuwa na haya. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu kubakia wazi mwili wake sehemu kubwa ni kujifananisha na wale wasiokuwa na haya. Kwa hivyo haifai kwa mwanamke wa Kiislamu kubakia mwili wake sehemu kubwa ya mwili wake kubakia wazi, hata kama akiwa na wanawake wenzie, kwa sababu ndani yake kuna tashabuhum bilkafirat, kuna kujifananisha na wanawake makafiri, walmajinati fi libasihinna, na wanawake waovu wasiokuwa na haya katika mavazi yao. Khamisan, jambo la tano, anna min alhayai alma'muri bihi, hakika miongoni mwa haya yenye kuamrishwa kwayo shar'an, kisheria, wa urfan, na kimazoea, kiada, tasatturu almar'ati, ni kujistiri mwanamke, wahtishamiha wahtishamaha, kadhalika kujiheshimu kwake mwanamke, Watakhalluqaha bil akhlaqi allati tub'iduha an mawaqi'i alfitna, na kujipamba kwake mwanamke na tabia ambazo zitamweka mbali na maeneo ya fitna, wa mawadhi'i riba, na maeneo ya mashaka. Kwa hivyo haya yote yanatuonyesha ya kwamba mwanamke wa Kiislamu anapokuwa na wanawake wenzio wa Kiislamu, basi afunue kile ambacho kinahalalika kwa wale ambao ni mahramu zake kuweza kukiona. Kadhalika jambo lingine, ma yajibu ala almar'ati satruhu amama alkafira, kile ambacho ni cha wajibu kwa mwanamke kukistiri amama alkafira, mbele ya mwanamke asiyekuwa Muislamu kafiri. Anasema hukmu ghairi almuslima ka hukmi almuslima, hukmu ya asiyekuwa Muislamu ni kama hukmu ya Muislamu. Hukmu ya mwanamke Muislamu ni gani? Ni yeye kustiri mwili wake wote isipokuwa kile ambacho kimedhihiri katika maeneo ya mapambo. Kadhalika vivyo hivyo atakapokuwa na mwanamke kafira asiyekuwa Muislamu atajistiri namna hiyo hiyo. Wadalil, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, ila qawlihi subhana, mpaka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema au nisaihinna, alaya. Wajhu dilala, pale aliposema au nisaihinna shamilun li jami'i nisa, hili ni lenye kuenea kwa wanawake wote, almuslimati wa ghairi almuslimati, waislamu na wasiokuwa waislamu. Kadhalika nukta nyingine, ma yajibu satruhu fil khalwa, kile ambacho kinawajibika kukistiri katika hali ya kupwekeka. Fil khalwa, katika hali ya kupwekeka, anapokuwa muislamu kakae mwenyewe, ima mwanaume au mwanamke, ni kipi akifunike? Yajibu satru al-aurati, kunawajibika kustiri uchi hala al-khalwa, katika hali ya kupwekeka. Idha lam takun hajatun tad'u ila kashfiha, ikiwa hakuna haja ambayo inapelekea juu ya kuacha kwake wazi. Atakikana mwanamke wa Kiislamu afunike mwili wake wote ikiwa hakuna haja ya kupelekea kuacha kwake wazi sehemu katika mwili wake. Kadhalika mwanaume. Dalili ya hili an Bahzi ibn Hakim, kutoka kwa Bahzi ibn Hakim, an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, kutoka kwa babu yake, radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, nilisema mimi kumwambia mtume, ewe mtume wa Allah, auratuna, nyuchi zetu, ma nati minha wama nadhar. Maanake kamuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, auratuna ma nati minha wama nadhar, kwa maana ya kwamba ma yajuzu lana an nudhhirahu wa ma la yajuz, ni kipi ambacho kinachofaa kwetu sisi kukidhihirisha na kile ambacho hakifai kwetu sisi kukidhihirisha. Kamuuliza sahaba, kamuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, auratuna, tupu zetu au nyuchi zetu, ma nati minha wama nadhar, ni kipi ambacho kinafaa kukidhihirisha miongoni mwacho, wama nadhar, na ni kipi ambacho haifai kukidhihirisha. Qala, mtume akasema, ihfadh auratak, hifadhi uchi wako. Ihfadh auratak, uhifadhi uchi wako, min atakashuf, kutokana na kubakia wazi, au min aljimaa kama wanavyotaja ulama, au uhifadhi utupu wako kutokana na aljimaa, illa min zawjatika, isipokuwa kwa mke wako, au ma malakat yaminuka, au kile ambacho kimemilikiwa na mkono wako wa kuume. Qala, akasema, qultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, idha kana alqaumu ba'dhuhum fi ba'd, vipi ikiwa watu wako baadhi yao kwa baadhi ya wengine? Qala, mtume akasema, in istata'ta, ikiwa utaweza, alla yarayannaha ahadun, kutokuona uchi wako yoyote, fala yarayannaha, basi na asiuone. Qala, akasema, qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Allah, idha kana ahaduna khaliya, vipi ikiwa mmoja wetu yuko peke yake? Wa hadha huwa mahallu shahid, mahala pa ushuhuda kwamba ni kipi cha wajibu kukistiri mtu pale anapokuwa yupo yeye mwenyewe.
Idha kana ahaduna khaliyan, pindi atakapokuwa mmoja wetu yuko peke yake, vipi, kitu gani akistiri? Qala, Mtume akasema, Allahu ahaqqu an yustahya minhu minan nas, Allah ni mwenye haki zaidi kuonewa haya kuliko watu. Yani wewe unapokuwa peke yako, unapokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye haki zaidi ya kuonewa haya kulikoni vile ambavyo unavyowaonea haya watu. Wajhu dilala, wajihi wa dalili katika hadithi hii, qauluhu, kauli yake aliposema Allahu ahaqqu an yustahya minhu minan nas, Allah ni mwenye haki zaidi ya kuonewa haya kulikoni watu. Ay fastur, sitiri uchi wako, ta'atan lahu, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa talaban lima yuhibbuhu, na kutafuta kile ambacho anachokipenda Allah, minka, kwako wewe, wa yurdihi, na kumridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fil hadithi, katika hii hadithi, amrun bisatri al-aurati fil khalwa, kuna maamrisho ya kustiri uchi katika al-khalwa, katika hali ya mtu kuwa peke yake. Kadhalika jambo jingine, lubsu arraqiqi alladhi yashifu, lubsu arraqiqi alladhi yashifu, kuvaa nguo nyepesi ambayo inaonyesha. Kuna hukumu gani katika kuvaa nguo nyepesi ambayo inaonyesha? Kama na mtu kavaa nguo nyepesi ambayo akipita mbele za watu wanaona. Yahrumu ala rijali wan nisaa, kuna haramika kwa wanaume na wanawake, lubsu libasi shafaf, kuvaa mavazi mepesi, alladhi yasifu albadana, mavazi ambayo yanauonyesha mwili, mubayyinan lil'aura, mavazi ambayo yenye kubainisha na kuweka wazi mwili. Ni haramu kwa mwanaume wa Kiislamu, ni